Naam, kutoka viwanjani tuangazie taarifa zaidi ambapo maandamano yalivuruga na kutatiza shughuli za biashara katika kaunti ya Nairobi, huku maduka mengi yakiwa yamefungwa Alhamisi kwa hofu ya maandamano. Haya yamejiri licha ya hatua ya Rais William Ruto kukataa kutia saini mswada wa fedha wenye utata wa mwaka 2024. KTN News ilizunguka katikati ya jiji la Nairobi kutathmini hali ya biashara ilivyokuwa. Mwanahabari Innocent Ogaro na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya nchi ya Kenya kushuhudia maandamano ambayo yataingia kwenye kumbukumbu za kihistoria, baadhi ya Wakenya walikuwa wakikadiri hasara baada ya makundi ya waandamanaji kuvamia na kupora biashara zao. Alhamisi, polisi walishika doria katika barabara zote zinazoelekea katikati mwa jiji la Nairobi, huku wakiwatawanya waandamanaji wachache waliojitokeza. Shughuli za kibiashara zilitatizika huku wanabiashara wengi wakiamua kutofungua maduka yao. Barabara ya Kenyatta ambayo ina majumba yanayotumika kama maofisi na benki kadhaa ilibakia mahame bila watu na magari machache tu. Hali ilikuwa ni ile ile tu katika barabara ya Tom Mboya na ile ya Moi ambazo kwa kawaida huwa na msongamano wa watu na magari. Hapa shughuli za uchukuzi hazikutatizika. Barabara ya Luthuli, wafanyabiashara hapa waliajiri kundi hili kulinda biashara na mali zao. Pembeni mwa Ronald Ngala na River Road ambayo kwa kawaida ina shughuli nyingi, leo imetawaliwa na idadi isiyokuwa ya kawaida. Hapa watu wachache waliendelea na biashara zao huku wengi wakiamua kusalia majumbani kufuatilia matukio kwenye televisheni zao na mitandao ya kijamii. Na je, ujumbe wa wanabiashara hawa kwa serikali na Rais William Ruto ni upi?
Tumepata shida sana, hakuna customer.
Na town kwa sasa si kuzuri, tunaona hata wewe unaona hakuna watu, hakuna biashara.
Sasa tafadhali tumia njia yoyote kuwafikiana na hao wana Gen Z venye wanataka. Ndio maana dunia isonge mbele, nchi yetu iendelee mbele, wanabiashara wafanye biashara.
Innocent Ogaro, KTN News, Nairobi.
Ibrahim Kamau atakuwa mwathiriwa wa kwanza kuzikwa wa maafa ya hivi punde ya maandamano ya kupinga ushuru.